Ukiona baba mzazi nyumbani anashangazwa na jambo ambalo umelitenda mtoto, ujue hilo jambo liko katika viwango vikubwa na vya kushangaza. Ukiona baba mzazi imefikia mahala mpaka anashangaa, na wewe David umefanya hivi, ujue kuna kitu ambacho alikitarajia lakini umeenda kinyume na ambavyo yeye alitarajia. Na hapa ndipo ambapo wazazi wengi wanakuwa katika makundi mawili, either ataumia sana au atajihisi fahari kukuzaa. Sasa ni chaguo la mtoto mwenyewe kumfanya mzazi awe ni fahari ama aone fahari kuwa na mtoto kama wewe, au ajutie kupata mtoto kama wewe. Ingawa wanakuwa na maneno yao mwishoni kwamba hakuna namna kwa sababu Mungu alishanipatia, wanashindwa kujuta milele, lakini kiuhalisia ndani ya mioyo yao huwa wanaumia kuona kwamba mtoto ambaye yeye anaamini angekuwa ni sehemu ya kumfurahisha anamuumiza, ama angekuwa sehemu ya kumfanya ajisikie huru anamuumiza, basi inakuwa inawakata na inawaumiza vibaya mno. Vivyo hivyo haijapona na wala hajaachwa salama. Ibraah ambaye na yeye pia ameshangaza Konde Gang nzima, wameshangazwa sana na jambo hili ambalo amelifanya. Harmonize ndo usiseme, yeye ndo amebaki mdomo wazi kabisa, ameduaa, lakini amesema najua na nilitarajia kitu kama hiki kutoka kwa Ibraah, hivyo sishtuki sana, ila umenishangaza. Unajua ni jambo gani hilo na kwa nini Konde Music Worldwide wote wastaajabishwe na hiki ambacho amekifanya Ibraah? Ungana nami sambamba kwenye hii video ambayo ni ya dakika chache sana, chini ya dakika 8 kabisa utakuwa umeelewa ni jambo gani ambalo limefanyika. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kukaribisha ndugu wengine kwenye familia ya Hatua TV kwa kuambia subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayowajia. Hapo utakuwa unapata kila taarifa zinazohusu muziki, burudani na mambo kadha wa kadha yatakayokuwa nakujia hapa Hatua TV. Lakini kule Instagram tunapatikana kama Hatua TV. Ukitufollow nasi tutafollow back. Huko ni sehemu yako sahihi kabisa ya kuacha ujumbe wa maandishi, lakini pia ushauri wa namna yoyote ile nasi tutaupokea. Ebana, kama nilivyokujulisha ama kukueleza awali kwamba furaha ama huzuni ya mzazi awaye yeyote, awe baba au mama, inategemea zaidi na wewe mtoto. Japo kuna kipindi tunachukua na excuse ya kusema huwa tunalaumiwa kwa sababu ya mambo ambayo yanasababishwa na wazazi wetu, lakini hicho si kigezo kabisa cha kulaumu. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba Ibraah Koa kutoka Konde Gang ameachia album yake siku ya Ijumaa usiku kabisa wa kuamkia Ijumaa saa 6, inaitwa The King of New School. Hii ni album yenye nyimbo zake kadhaa 17 ambazo kwa asilimia karibia 97 amefanya yeye mwenyewe na kushirikisha watu wachache ambao ni international. Lakini leo hii Boomplay wamemtambua rasmi Ibraah kuwa ni moja kati ya wasanii katika ukurasa huo ambao wamefikisha jumla ya streams, yani katika album yake imeendelea kufanya vizuri ukifikisha streams katika mtandao wa Boomplay zaidi ya 700,000 ndani ya siku hizi tangu imetoka. So ukienda Boomplay sasa hizi unakutana na streams za album ya The King of New School ambayo inafikisha streams zaidi ya 700,000. Hilo ni jambo moja kutoka Boomplay peke yake. Sasa kuna chart ambayo ni top albums kutoka hii Audiomack Africa. Tunafahamu kwamba miongoni mwa mitandao mikubwa ya kuuza na kununua mziki duniani basi ni Audiomack. Sasa ukipita katika upande wa Audiomack kwa Tanzania hapa, zile ngoma ambazo zimewekwa, zimepandishwa ama kategori ya Audiomack kwa upande wa bara la Afrika, Ibraah anaongoza mpaka saizi. Hebu makofi kwake tafadhali, na inabidi tumpongeze kwa sababu ameachia album katika kipindi ambacho wala hajafanya promo kubwa sana. Lakini only I mean the King of New School inashikilia number 1 katika album kwa ile top albums chart za Audiomack, yani katika album za juu Audiomack namba 1 ni ya Ibraah, The King of New School. Namba 2 ni Diamond Platnumz First of All, ambayo hii ni extended playlist, yani EP. Wakati namba 3 inaonyesha inazidi kupanda ya Ali Salehe Kiba Only One King ambayo inashika namba 3. Namba 4 ni ya kaka yake Ibraah Harmonize, ambaye hii imedrop kwa nafasi moja na inakuja mpaka nafasi ya 4, ambayo albamu inaitwa High School. Wakati namba 5 ni Mbosso Mbosso Khan katika nyimbo yake ama katika albamu yake ya kazi yake inaitwa Definition of Love. So hiki ni kitu ambacho Ibraah amejivunia na anasema this is because music life I love it. Lakini hakuishia hapo, Ibraah akazidi kuwaonyesha walimwengu kwamba amefanya mafanikio kwa kiwango gani na trending songs ambazo zina trend kwa sasa nchini Tanzania. Kuna Ibraah ambaye amemshirikisha LAX inaitwa Body, lakini pia kuna Sitosema Ibraah akiwa peke yake. So ameingiza trends ya nyimbo mbili katika mtandao huo na kumfanya kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanafuatiliwa sana maeneo husika. Lakini zinazofuata hapo kuna Easy, kuna Papi, lakini pia kuna Kayla Vibes ambayo pia imeelezwa hapo na mambo mengine mengi kabisa. Ibraah bado akasema jamani, ni kama haitoshi, akaja akatuonyesha zile popular in the area basically kwa Dar es Salaam. Yani wameonyesha kwamba ni kwa kiwango gani kwa ndani ya Tanzania, ni msanii gani ama ni nyimbo gani ama ni kazi gani zinazosumbua zaidi. Katika kasha ya Bongo World amewekwa Ibraah na kuonekana yeye ndiye chaguo, lakini pia kuna Lava Lava ambaye yeye yupo kwenye Swahili Sounds, wakati Ibraah akipewa heshima ya Bongo World, kwamba hii sasa inaenda kuonyesha ulimwengu wa dunia kwamba Bongo ni kitu gani tunacho hapa Tanzania na ni jambo gani ambalo tunaweza tukajivunia. Utagundua hizi ni rekodi ambazo kiuhalisia mtu kama Ibraah kuzivunja ni kitu kikubwa sana, na ukizingatia hii ni album yake ya kwanza kabisa, na ndio maana hata Konde Music Worldwide asilimia kubwa ya memba wa eneo hilo wameshangazwa na mapokezi makubwa kabisa ambayo mashabiki wake wameamua kumuonyesha, lakini pia ile love ambayo wasanii wa Tanzania sasa wanaipata kutoka kwa mashabiki zao, kutokana na ukweli kabisa kwamba asilimia kubwa ya wasanii wengi nchini basi hufurahia na kutegemea sana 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 support na nguvu kutoka kwa mashabiki, kwa sababu hata kama hajanunua leo wimbo wako, bado kesho ataenda ama ataingia katika tamasha lako, katika maonyesho yako, tayari ni sehemu ya kusupport muziki wako. So tofauti na vijana wengi ambao wanang'ang'ana na ile kutunza ama kuhifadhi chuki baina yao, ni kipindi ambacho kiuhalisia hakifai na wala hakisubiri chochote. Harmonize kampongeza Chinga na kusema ni kweli hii ni kitu cha kujivunia. Akataja baadhi ya wasanii ambao wamewashirikisha, akasema wasanii wote walioshirikiana nao hapa ni international, hivyo kubali kwamba wewe sio local tena, ni international artist, kwamba tayari ameshakuwa ni msanii wa kimataifa ama mwanasanaa wa kimataifa, aache kuitegemea Tanzania peke yake, maisha yaendelee. So congratulations to Ibraah, hongera kwa Konde Music Worldwide pamoja na Harmonize mbeba maono mwenyewe. Mungu awajalie afya njema, mzidi kutuletea nyimbo nzuri zenye ujumbe mzito wa kuigusa na kuelimisha jamii. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kuturn on notification popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.